Ni alama na historia nyingine ambayo imeachwa na kikosi cha wananchi kwa kuishangaza Afrika mara baada ya kutinga katika hatua ya nusu finali na mchezo wao wa kwanza katika first leg wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF wameweza kutoa kikosi bora cha wiki mara baada ya michezo yote ya nusu finali kukamilika. ASEC Mimosas akilazimishwa suluhu ya bila kufungana na USM Alger kutoka Algeria. Baada ya hapo wakatoa kikosi bora cha wiki ikiwa wananchi wameingiza nyota wao saba katika kikosi hicho, huku wanne tu wakitoka USM Alger, ASEC Mimosas na Marumo Gallants. Kikosi hicho kiko hivi: goalkeeper Djigui Diarra ameingia katika kikosi bora cha wiki cha CAF na Dickson Job pia ameingia, ni mchezaji wa Young Africans. Ibrahim Abdalla Bacca beki kitasa wa Young Africans ameingia katika kikosi bora cha CAF. Beki wa pembeni kutoka USM Alger SD Redouane ndiye pia ameweza kuingia akiwa na wastani wa 7.3. Akiwa katika nafasi ya viungo ameingia Mudathir Yahya Abbas kutoka Young Africans ambaye aliingia katika kipindi cha pili, na nyota kutoka ASEC Mimosas anajiita Attohoula na Ramin Mohomi kutoka Marumo Gallants akiwa na 7.6 na nyota mwingine kutoka ASEC Mimosas Zouzou. Katika safu ya ushambuliaji wamesimama wananchi Fiston Kalala Mayele, Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison, akiwa Bernard Morrison akiwa na 8.0, Fiston Mayele 7.5, Stephane Aziz Ki akiwa na 7.7. Idadi hiyo inakamilisha wachezaji 11, saba kutoka katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Young Africans. Hii ni historia nyingine katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Young Africans wamezidi kutanua mbawa katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.